Sorry, my Swahili language, it's not too good, but I am practicing and we hope that they teach us how to speak Swahili. وإن شاء الله after some months we will learn how to speak in Swahili. في البداية أحب أشكر سعادة بول ماكوندا ترجم،
Anasema kwa mwanzoni anapenda kumshukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda,
وأشكر جميع الحضور والمتواجدين هنا
na anapenda kuwashukuru wote waliohudhuria hapa
على دعوتكم لي لحضور هذه المناسبة الطيبة.
na kwa kushukuru mwaliko wenu wa kuja yeye hapa.
طبعا علاقة دولة الإمارات العربية المتحدة ويا جمهورية تنزانيا مش بس أصدقاء، نحن أخوة،
Anasema mahusiano baina ya nchi hizi mbili, baina ya Tanzania na Falme za Kiarabu, sio tu marafiki bali ni ndugu kabisa.
ونقدم جميع المساعدات في مختلف القطاعات.
Na anasema huwa tunatoa misaada kwenye sio sekta moja tu bali kwenye sekta zote.
أذكر أول مقابلة لي مع سعادة الأخ بول ماكوندا
Anasema anakumbuka kikao chake cha mara ya kwanza kabisa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa
كانت لزيارة التعارف،
kilikuwa ni kikao cha kujuana,
ولاحظت خلال مقابلتي معاه في أول مرة
na anapenda kukumbuka ziara yake ya mara ya kwanza kwake,
حرصه الشديد على تقديم جميع المساعدات للمجتمع في تنزانيا بشكل كامل.
kupenda kujua fursa nyingi za misaada yani kwenda Tanzania,
وطلب مني أن موضوع التعليم،
na ameniomba niweze kumsaidia kwenye sekta ya elimu,
طلب لي الناس المحتاجة اللي غير قادرة أنها تكمل التعليم.
na ameweza kuniomba msaada kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoshindwa kujiendeleza kwenye elimu.
طبعا التعليم هو سلاح الإنسان،
Na anasema elimu ndiyo ufunguo yani wa maisha,
وهو اللي يعني يقدم مستقبل أكثر للأجيال القادمة.
na elimu siku zote ndio uwaga inayomfungua mtu mbele zaidi.
فعلى جميع الناس التسلح بالعلم
Kwa hiyo anashauri watu wengi sana, yani watoto yani washikilie sana kwenye elimu
وتكميل المراحل الدراسية بالكامل إن شاء الله.
na wamalize masomo yao kwa ujumla.
وهذا المشروع اللي تكفل بمصاريف تحمل 100 طالب علم،
Na huu ufadhili wa kuwafadhili watoto 100,
هذا مشروع يعني كبداية، وإن شاء الله في المستقبل بتشوفون المشاريع اللي بنقوم بمساعدة الأخ بول ماكوندا في مختلف القطاعات إن شاء الله.
anasema huu ni mwanzoni tu, lakini mtakuja kuona misaada mingi tena baadaye kwa kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
نتقدم بالشكر الجزيل مرة ثانية لحكومة تنزانيا برئاسة فخامة الرئيس جون ماكفولي
Na anapenda kuishukuru nchi ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli
وجميع المسؤولين سواء في الخارجية أو محافظ دار السلام.
na kwa uongozi wote ikiwa Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
وإن شاء الله مثل ما تفضل، أنا بقول أخي بول ماكوندا،
Anasema kama vile alivyokuwa kaka yake, yeye hataki kumuita mheshimiwa, anasema yeye ni kaka yake Mheshimiwa Paul Makonda.
إن شاء الله نقدر نقدم بالتعاون معاهم للمجتمع التنزاني مشاريع مختلفة في قطاعات مختلفة، من التغذية لين الصحة لين التعليم، نحاول نغطي جميع القطاعات.
Anasema atapenda kushirikiana naye kwenye sekta nyingi, ikiwa kwenye ugawaji wa vyakula, elimu, afya, kwenye sekta nyingi yani kiujumla.
أكرر شكر لكم، وإن شاء الله مثل ما قلت لكم إحنا مش بس أصدقاء، إحنا أخوة كمان.
Na napenda kuwashukuru wote nyinyi. Anasema kama kawaida kwamba sisi sio marafiki, sisi ni ndugu kabisa.
Ndoto hii imetokana na sababu kubwa mbili. Msukumo wa kwanza ni dhamira ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwakumbuka Watanzania wanyonge na kuwapatia elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi form 4. Lakini sababu ya pili ni maisha niliyokulia. Nimesoma kwa msaada wa watu wengi. Nimefika hapa si kwa sababu ya uwezo wa baba yangu wala mama yangu, bali kwa uwezo wa ndugu, marafiki na Watanzania wenye makabila tofauti walioweza kushiriki kunisukuma na kunichangia na hatimaye kufika kwenye uwezo wa kumaliza masomo yangu. Mambo haya mawili yamenifanya nifikiri na mimi nao wajibu wa kufanya jambo kwa ajili ya watoto wa maskini, kama ambavyo na mimi ni sehemu ya familia maskini, kama ambavyo na mimi nilishikwa mkono. Manake wale ndugu wangeniacha, marafiki wangeniacha, jamii ingenikataa, inawezekana leo nisingefika hapa nilipofika. Kwa nimeona nao wajibu wa kuungana na rais wetu mpendwa, lakini nao wajibu kama mimi kukumbuka nilikotoka, ya kwamba familia hizi sio kwamba zilichagua, na watoto wengi wanaoshindwa kwenda shule kwa sababu ya gharama sio kwamba walichagua, bali ni mazingira ambayo wamezaliwa wameyakuta na wana changamoto ya kupambana nayo, na kama hakuna mtu wa kuwashika mkono, basi ndoto zao zinapotea na familia inaendelea kwa maskini, na mwisho wa siku inakuwa ni jamii ya wanyonge wanaoendelea kukandamizwa katika maisha yao. Ndugu zangu, umuhimu wa elimu ni mkubwa sana. Unaweza kuwa na kipaji, lakini ili uweze kufiti kwenye sifa za Kitanzania na dunia, lazima uwe na makaratasi. Ili watu waweze kukuajiri, lazima waangalie vyeti vyako. Kwa kipaji ni jambo moja, lakini dunia imeweka utaratibu wa aina ya watu wa kufanya kazi kwa kutumia vyeti, na shule kufanyika kwa kigezo cha kupima kipaji hicho ama uelewa wa kazi unaokwenda kuipata. Mkuu wetu wa kitengo cha elimu, maana yake kufika kwenye hiyo nafasi ni lazima kuna vigezo vilivyotumika. Pamoja na kipaji ambacho Mungu alimpa, elimu nayo imekuwa moja ya msingi au ya sababu kubwa ya kumfikisha hapo. Na Mwalimu Nyerere, mnakumbuka, alisema maneno yake, lakini pia rais wetu Dr. Magufuli ameyathibitisha kwa vitendo. Umuhimu wa kumkomboa mtu mnyonge ni kumsomeshea mtoto wake. Kwenye mkoa wetu sasa tuna idadi ya watu wengi sana ambao wamepata fursa ya kwenda shule, jambo ambalo kwa miaka 4 iliyopita halikuwepo. Na hata rais wakati anaanza, watu waliendelea kusema huyu hataweza, hataweza. Lakini Mungu mwema, sasa unakwenda mwaka wa 5, watoto wakizidi kuongezeka, tena watoto wa mama ntilie, watoto wa waendesha bodaboda, wazee na watoto yatima ambao hawakupata hiyo fursa kwa kipindi hicho. Ninaamini ya kwamba mtoto akipata elimu, hasa mtoto wa kike, hata akiolewa, kwenye ndoa yake anayo heshima. Sio tu heshima, bali anao mchango. Na si tu mchango, bali anao sababu ya kuwa sehemu ya mafanikio ya familia. Mtoto wa kike anaposoma na akafanikiwa kuwa na uelewa, atajua hata umuhimu wa kutunza pesa, atajua umuhimu wa malezi, atajua umuhimu wa kumsomesha pia mtoto wake. Lakini sio tu hivyo, uelewa wake utakuwa mkubwa kiasi kwamba ana uwezo wa kuchuja mambo.
Yanaweza kujenga familia yake na yanaweza kubomoa familia yake. Wakina mama wengi hata wanaopigwa kwenye ndoa ni matokeo ya kutokuwa na mchango na mwisho wa siku kuonekana kama mzigo, kwa sababu kila siku anaomba. Lakini aliye na elimu yake akawa na kipato chake, ni uhakika wa kwamba atathaminika hata kwenye ndoa na watoto wake na familia yake itanufaika. Kwa hiyo tunaona ni vyema sana, mimi kama mkuu wenu wa mkoa, wataalamu wangu wa elimu, kufanya kila linalowezekana ili na sisi tuwe na mchango wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwani yeye ndio muasisi na mwendelezaji wa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Na mimi nikasema nianze kudaka kuanzia form 5 na form 6, na mtoto huyo akifaulu ataenda kukutana tena na Mzee Magufuli chuo kikuu kwa mkopo utakaomwezesha kumaliza masomo yake na hatimaye aweze kutimiza ndoto yake na ndoto ya familia yake ya kuwakomboa kutoka katika dimbwi la umaskini na kuwaingiza kwenye uchumi wa kati. Safari hii tulisema tuanze, lakini lengo tuanze na watoto wa kike. Na tuanze na watoto wa kike katika masomo ya sayansi. Na watoto hao wa kike wana sifa nyingi tu za kuingia kwenye huo mfuko wangu. Moja ya sifa kubwa ndio watoto wanaokumbana na changamoto nyingi za kuwakatisha tamaa kuendelea na masomo. La pili, masomo yenyewe ya sayansi ni masomo ambayo yanaaminika kwamba sio masomo marahisi, ni magumu na wengi huyakimbia. Lakini sisi ni matumaini yetu ya kwamba tunataka kutengeneza mabinti wanasayansi ambao watautangazia umma wa Watanzania na dunia ya kwamba sayansi sio ngumu na hata mtoto wa kike ana uwezo wa kuwa mwanasayansi. Lakini sababu ya tatu ni umuhimu wa sayansi katika dunia leo. Mapinduzi haya ya viwanda kuingia kwenye uchumi wa kati yanatokana au yanachagizwa na uwepo na umuhimu wa elimu ya sayansi. Leo hii katika mkoa wetu idadi ya watu wenye simu ni wengi, lakini matokeo ya wanasayansi. Matumizi ya kompyuta ni matokeo ya wanasayansi. Hata magari tunayoyaendesha ni matokeo ya wanasayansi. Viwanda hivi, mashine kubwa zote ni matokeo ya wanasayansi. Tafasiri yake ni nini? Na sisi tunatamani kama mkoa wa Dar es Salaam, kwenye uongozi wangu, tuchangie kuwatengeneza wanasayansi wa kike watakaokuja kuwa wabunifu na watengeneza simu, magari yanayoundwa ndani ya nchi yetu, na kuifanya kauli mbiu ya Rais Magufuli kuwa ni nchi ya viwanda kutimia kwa sisi wenyewe kuwa. Sababu nyingine ya tano, taifa letu lina utajiri mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akiusema kila mara. Utajiri huu hatutaweza kunufaika nao kama hatujawekeza kwenye elimu ya sayansi. Madini tunayosema hawa wataalamu wa miamba, geologist hawa ni wanasayansi. Tunapoongelea habari ya gesi ni sayansi. Tunapoongelea habari ya viumbe vya baharini, tunapoongelea habari ya wanyama ni sayansi. Tafasiri yake nini? Ni kwamba tunao utajiri mkubwa, lakini kama hatutaweza kuingiza nguvu kubwa kwenye elimu ya sayansi, utajiri huo utawanufaisha wageni miaka nenda rudi, kwani kauli ya expert kuendelea kuja nchini na kulipwa mshahara mkubwa itaendelea kuwepo. Mtakumbuka stori ya utafiti wa gesi kule Mtwara, gharama zilizotumika kwa maexpert kutoka nje waliolipwa. Fikiri kama sisi tungekuwa na wanasayansi wa kwetu, nini kingetokea? Sababu ya sita, unapokuwa na wataalamu wa kwako katika nchi yako, manake unakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha, lakini pia unakuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia mianya ya rasilimali za nchi yako kutumika kwa watu ambao si wa nchi yako. Na mnapoingia kwenye meza ya majadiliano ya kugawana, unakuwa na kila sababu ya kuwa na ujasiri wa kutosha Kwa sababu ufahamu unao mkubwa na kupunguza kuibiwa mali ambazo Mungu amekusaidia. Kwa hiyo ziko sababu nyingi, lakini mimi nimsema ni share na nyinyi kwa ufupi hizi sita, na muone ya kwamba hizi ndio sababu zilizopelekea kuamua kumtafuta mtoto wa kike ili awe ndio championi wa mfuko wa Makonda katika elimu ya sayansi. Sasa hapo ni matumaini yetu wazazi na wale ambao watoto hawana wazazi mliokuja hapa leo na wale ambao tayari wameshaingia kwenye shule, mafanikio yenu sio tu mafanikio ya baba zenu na mama zenu, sio tu mafanikio ya jamii mnayoishi nayo, ni mafanikio ya taifa letu. Nchi hii inawategemea sana, na ndio maana tunachukua jukumu la kuungana na rais kuwaandaa ili mje muitumikie hii taifa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Ninaweza kusema mambo matatu ya kwenu kwa ufupi sana. La kwanza, usijidisappoint wewe mwenyewe. Umepata fursa hii ya kwenda shule, usifike hatua wewe mwenyewe ukaregret. Hakikisha unalinda, unatunza na unapigania ndoto yako. Jambo la pili, hakikisha haumdisappoint mzazi wako. Mzazi wako ana matumaini kwako. Mungu amempa uwezo wa kubeba mimba miezi 9. Wamekaa na baba yako, wamepambana, wamekulea kwa tabu. Mungu saidia, Rais Magufuli kaja, ameongeza mchango wake wa kuhakikisha unasoma. Mungu saidia, mkoa nao umekushika, tunakuongezea uingie darasani. Kwa wazazi wanayo matumaini ya kwamba mtoto wetu akisoma, hata unyanyaswaji wa kunyang'anywa haki zetu utaondoka. Kwa sababu nimeshuhudia familia zingine zinapoteza mali kwa sababu hakuna mtoto mwenye uelewa, na wazazi wakiwa hawana uelewa wa haki zao. Wakienda hata mahakamani hawapati mawakili wazuri. Wewe unayo wajibu wa kuhakikisha wazazi hawa huwaumizi, wasije wakapata taarifa ya kwamba mwanenu amepata ujauzito kule, mwanenu mnafikiri yuko shule, kumbe hayuko shule. Hilo jambo litawaumiza sana wazazi wako, lakini pia litakuumiza hata wewe baada ya miaka kadhaa utakapokuja kugundua ulipata nafasi lakini hukuitumia vizuri. Jambo la mwisho na la tatu, mfahamu ya kwamba nyote mna imani zenu, wenye imani ya Kiislamu na imani ya Kikristo. Mjue katika imani mlizo nazo, Mungu aliyewapa uhai naye ana mategemeo. Hakumuumba mwanadamu aje hapa duniani ili asitimize ndoto aliyokuwa nayo. Mungu naye ana ndoto yake kupitia maisha yako. Na moja ya kujua Mungu ana ndoto yake kupitia maisha yako, hukufa katika kile kipindi cha miaka 5 tangu kuzaliwa. Umepambana na wazazi wako wamepambana, wamekulea. Mungu kamleta Rais Magufuli, amekuwa rais wa nchi, umesoma bure. Mungu kamweka Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili wewe upate hiyo fursa ya kwenda form 5. Manake ni malengo ya Mungu, anayo makusudi yake dhidi yako. Ni maombi yangu msimuumize Mungu aliyewaumba, ili fike hatua mnapoenda darasani, mnapokaa bwenini, mnaporudi majumbani, chochote unachokumbana nacho, kumbuka ya kwamba kuna maisha yangu na ndoto yangu, kuna wazazi wangu waliohangaika na mimi miezi 9 na wakanilea katika mazingira magumu, lakini pia kuna Mungu aliyeniumba, aliyenisababishia Rais Magufuli akawa ndani ya mkoa huu na ndani ya nchi, akamteua na Makonda. Na ndio maana hivi vipendeleo vyote navipata kwa mapenzi yake Mungu. Huna sababu ya kukubali maisha yako na safari yako ikatishwe na wanadamu. Ndugu zangu, nisiongee maneno mengi ya kuwachosha, lakini niona ni vyema niseme hayo, na mimi ni matumaini yangu ya kwamba mkoa utaendelea kuratibu, na kwa sababu tunaanza, tutazidi kuweka utaratibu mzuri zaidi na kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa watoto wa kike, wajitahidi katika masomo ya sayansi, na watakaofanya vizuri kama mwaka huu tumeanza na 100, Manake nyinyi mnaoingia form 5 2019 2020, mwakani tena tutachukua wengine, kwa tutahakikisha mnamaliza. Na ndani yake tuna gharama zinazohusu kulipia ada, zinazohusu vifaa vya shule ikiwemo pamoja na uniform na mazingira yenu, kuhakikisha kwamba wazazi nao tunawapunguzia mzigo, na wakishiriki wanashiriki kama sehemu ya kuongezea, ili mimi na wazazi wenu tuwe kitu kimoja, na asiwepo mtoto wa kukua mnyonge. Nimewaambia nimetoka kwenye mazingira hayo. Ninathamini sana wakina mama wanaouza uji ili watoto wao waende shule, wanaouza karanga, unawapita usiku jioni, unakuta yuko kwenye kakibatari na karanga pale, anatafuta mteja, huku yuko na mjukuu, lakini ana mtoto wake anahangaika aende shule. Hao ndio wakina mama waliotulea wengi, na mimi nimetoka kwa mama aliyekuwa anauza genge ili kulipa ada. Siwezi kuwasahau watoto wenzangu, wadogo zangu na mama zetu na familia zetu zilizohangaika katika mazingira hayo. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba nyinyi mtakuwa sehemu ya chachu na Mungu atatufungulia milango. Kwa nia hii njema tutapata wadau wengi zaidi. Inawezekana mwakani tukawa na mabinti 100, wengine wa sayansi, tukawa na mabinti wengine wakaongezeka, watafika mpaka 200, 300. Ipo siku tutakuwa na idadi kubwa zaidi, lakini lengo ni wale ambao wako kwenye mazingira magumu. Na kigezo cha pili, wamefaulu. Yaani kwamba huyu kinachomkwamisha kwenda shule ni umaskini, lakini uwezo wa ufahamu kichwani anao. Huyo Mwenyezi Mungu atatupa nguvu ya kumshika mkono na kuhakikisha tunakwenda naye. Dar es Salaam oye!